Yes, waweza kuwa umepitia katika mitandao ya kijamii na kukutana na clip ambayo inaonyesha kwamba bana Goodluck Gozbert ameweza kulichoma gari lake, na ni moja kati ya magari ambayo pia alikuwa anayatumia kwa kutembelea, lakini ni takriban kama miaka miwili hivi ambayo imeweza kupita, na gari hii alikuwa amepewa na mchungaji kutokea pale Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Joe Davy. Ni moja kati ya wachungaji au manabii ambao wanafanya vizuri, lakini pia wanasikika katika nchi ya Tanzania kutokana na unabii wake ambao wanakuwa anaufanya. Lakini pia sio unabii tu, hata utajiri ambao yuko nao. Kuna baadhi ya watu pia ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, nyumba yake ambayo anaishi imekuwa ni bonge moja la nyumba la kifahari sana na vitu vingine vikawa vingi kama hivyo. Lakini pia haijawa ni tofauti sana kwake yeye kuweza kugawagawa magari, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi pia ameweza kuwapatia magari ya bure akiwemo Mkali Wenu na wasanii wengine. Lakini pia ikumbukwe bana, miaka miwili iliyopita pia Goodluck Gozbert, moja kati ya watu ambao pia ni wanafanya muziki wa Injili, naye aliweza kupewa gari aina ya Mercedes Benz fulani hivi nyeusi kali ya kuweza kutembelea. Lakini pia leo hii tunaona kabisa kuna clip ambayo inatambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa analichoma lile gari ambalo alikuwa amepewa na Joe David, na hii sababu ikisemekana kwamba ndio mwanzo wa nyota yake kuweza kupotea kwenye muziki hasikiki kama vile zamani ambavyo alikuwa anafanya nyimbo. Kwa upande wako wewe unaichukuliaje? Ni kweli bwana Goodluck Gozbert kwa sasa hivi ni kama amepoteana, nyota imekuwa imeingiwa mchanga watu wanasema. So akahisi kwamba kutokana na ushauri ambao pia alikuwa anapewa na watu ambao wakiwa wanamzunguka, lakini pia baadhi ya wachungaji kuweza kumwambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kinasababisha nyota yako kuweza kushuka zaidi ni lile gari ambalo umeweza kupewa na Joe David. Sasa baada ya kuweza kusikiliza maneno hayo, akaamua achukue uamuzi wa kuweza kulichoma gari hilo, na kuna baadhi ya maneno ambayo pia ameweza kuyaongea kwenye clip hapo kama ulivyomsikia kwamba anachoma hilo gari na ameenda mbali sehemu ni polini fulani hivi, so ameweza kulimwagia mafuta na kuweza kulichoma, sababu ikisemekana kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha nyota yake iweze kupotea. Ukweli zaidi na undani zaidi wa story hii, kama kitatokea kitu kingine kuhusiana na issue hii hapa, utaendelea kutupatia hapa na kila kitu kitakuwa kinaenda viral kabisa. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na X, lakini pia kuweza kutufuatilia ili uweze kupata taarifa zote. Kwenye Instagram unanipata kama Zildad kabisa.
Asifiwe.
Chao.
Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.